Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Muislam, ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV na hasa mfuatiliaji wa kipindi chetu hiki cha nasaha za siku, kuwa karibu nami katika nasaha ambayo napenda tunasihiane leo. Nasaha yetu ya leo, la tahtam lima yuqalu ank, usijishughulishe na mambo yanayosemwa kuhusu wewe. Nasaha zetu za leo, usijishughulishe na mambo yanayosemwa kuhusu wewe. Fa anta ta'rifu man anta, wewe unajua wewe ni nani. Yani wewe unajijua ulivyo, wewe ni nani, unafanya nini. Kwa hiyo usishughulishwe na yale ambayo watu wanasema. Wala tuqallil min qimatik, wala usijipunguze katika kima chako, katika heshima yako. Fasirru lfashal huwa muhawalatu irdai ljamii, siri kubwa ya mtu kushindwa ni kule kutaka kuwaridhisha watu wote. Hii ni siri kubwa mtu kuweza kushindwa. Kwa hiyo usijipe hima kujishughulisha kwamba kwa nini wale wananisema mimi hivi hivi hivi. La, hilo lisikushughulishe. Fa anta ta'rif man anta, wewe unajua kwamba wewe ni nani. Kwa hiyo vile ulivyo, baki katika vile ulivyo. Mtu huenda anayosema siyo ya kweli. Sasa wewe una shida gani kutaka kupata tabu kuweza kuwajibu? Nyamaza, tulia, maadamu wewe unajijua kwamba ni nani. Wala tuqallil min qimatik, usije ukaporomosha nafasi ulionayo, ukaporomosha nafasi yako kwa sababu ya kutaka kumjibu mtu kisa akakusema. Kwa sababu yule aliyekusema, aliyekutuhumu na jambo, huenda katika kumjibu kwako na wewe ukasema ambalo ni la ovyo zaidi, ikaondoa heshima yako. Lakini inna fi sukut salama, katika kunyamaza kuna salama. Fasirru lfashal huwa muhawalatu irdai ljamii, kwa sababu siri ya kushindwa ni kujitahidi kwamba eti uwaridhishe watu wote. Ridha nnas ghayatun la tudrak, mambo ya kuwaridhisha watu ni mambo hayawezekani hata siku moja. Huwezi kuwaridhisha watu wote, wanadamu wote katika maisha yetu haya, bali wewe tuliza nafsi yako, fanya lile ambalo unaona kwamba unalolifanya ni la haki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko nami, namfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika haya, basi nyamaza, usiwe na kujishughulisha kwa sababu watu wamekusema, kwa sababu wewe unaijua nafasi yako, wewe ni nani, unacheza pati gani, unafanya mambo gani, unajijua. Kwa hiyo usipomoshe, usidogoshe heshima yako na nafasi yako kwa sababu ya maneno yanayosemwa na watu. Lakini pia ujue siri ya kushindwa siku zote ni kule kujitahidi kwamba uweze kuwaridhisha watu wote. Huwezi kuwaridhisha watu wote katika maisha haya, na ndiyo kama vile wanavyosema wasemaji wa Kiarabu, man rakaba farsain labudda an yashukka dubarahu, mwenye kupanda farasi wawili lazima atapasuka msamba. Ni hivyo hivyo, irdhau nnas ghayatun la tudrak, kutaka kuwaridhisha watu, au ridha nnas ghayatun la tudrak, kutaka kuwaridhisha watu ni jambo ambalo haliwezekani. Endelea na msimamo wako, endelea na jambo lako, endelea na maisha yako, maadamu unajua kwamba wewe ni nani na ni lipi unalolifanya. Hii ni nasaha yetu ya leo. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan, tujalie katika wale ambao ni wenye kuyasikiza maneno na kufuata yale yaliyo ya sawa. Wajazakumullah khairan.